Hey dears, karibu sana Malkia Foods. Leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza scones zenye nyama ya kuku ndani nzuri na tamu na unique sana. Kwa kuanza tutachekecha unga wetu, always chekecha unga wako. Na kwenye mahitaji yetu tuna unga wa ngano, hamira, chumvi, sukari, bata pamoja na maji ya vuguvugu. Vipimo vyote nitakuwekea kwenye description. Kwenye unga wetu tutaanza kwa kuweka vitu vikavu ambavyo ni hamira, sukari pamoja na chumvi, alafu tutachanganya vizuri. Kisha baada ya hapo tutaanza kuweka maji kidogo kidogo huku tukikanda. Siku zote hata ukiwekewa vipimo vya maji hakikisha unaweka maji taratibu bila kumiminia yote, kwa sababu kila unga una namna yake ya unyonyaji wa maji, so be very careful mahali hapo. Tutachanganya unga wetu kama hivi and baadaye nitaanza kukanda kukanda kukanda, na baada ya kukanda kama vile ikishikana unga tutaweka bata, tutaendelea kwa kukanda mpaka ishikane, alafu mimi nitahamishia kwenye surface hapa chini kwa ajili ya urahisi wa kukanda. Donge la scones linatakikana liwe lilaini kama unavyoona hivi, lisiwe ligumu kama la maandazi ama chapati, laini kabisa. Baada ya kukanda vizuri tutaweka kwenye bakuli na tutafunika tuache iumuke. Wakati ikiumuka tutaweka nyama ya kuku kwenye chopa, kitunguu maji pamoja na carrot na tutazichop kama hivi. Nyama ya kuku tayari nilikuwa nimeikaanga fulani hivi, au tuseme kuichemsha, ni uamuzi wako tu. Unaweza pia ukatumia nyama ya ng'ombe, ni sawa. Baada ya hapo tutaweka kwenye bakuli yetu vizuri na kuweka pembeni. Na hapa unga wetu tayari umeshaumuka, tutautoa hewa kama hivi and tutautoa na kukata vidonge vidogo vidogo. Kama nilivyosema, unga wa scones au donge la scones inatakikana liwe laini kama hivi na unahakikisha ulikanda vizuri sana. Utachukua kidonge kimoja utasambaza chini kama vile kichapati kidogo, alafu tutaweka nyama yetu ya kuku na kuanza kufunika kama unavyoniona ninavyofanya hivi. Sasa hakikisha umefunga sehemu zote ili inapokuja kuumuka zile nyama zisipasuke, yani donge lisipasuke na nyama zikaonekana. Itakuwa kama hivi. Tutaendelea kwa kufanya hivyo mpaka tumalize madonge yetu, na unaweza ukasugua pia chini kama nilivyofanya kwa urahisi, na tutafunika tuache madonge yetu mpaka yaumuke kwa mara ya pili. Baada ya kama dakika 25 mpaka 30 madonge yetu yameumuka vizuri. Tutaendelea kwa kubeki kwa moto wa 180 kwa dakika 20 mpaka 25, na baadaye tutatoa kwenye oven na kupaka bata kama hivi ili ziendelee kuwa laini vizuri. Unaona zinavyopendeza and they look so cute kama hivyo. Kisha tutapasua ndani uone inavyokuwa laini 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 kama ulivyoona. Yummy. Kama ulivyoona hivyo ni tamu sana, nzuri and unique. Unaweza ukatumia jioni kama mlo tu wa chakula ama asubuhi kama sehemu ya breakfast and ukaenjoy na familia yako. Kama umefurahia video hii, ni kuombe tafadhali usisahau kucomment, kulike na kushare na rafiki yako. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kwenye ukurasa huu, tafadhali usisahau kusubscribe. Tutaendelea kuona videos nyingine nzuri na mapishi mengine. Bye.